Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir rahim.
Kwa sababu na gharama kubwa. Ndio. Kukata tosha gharama za kunyonja kwenda kukibadilika.
Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Mwaka jana si miaka yale.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad, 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 sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Ndio. Kuna baadhi ya mambo sasa tukasema yasionekane. Ganda hapo. Dada yetu mmoja ameuliza hapa, je, Said, ni lazima mwanamke aende haji na mahrim au si lazima?
Wasalim tasliman kathiran kathira. Allahumma zidhu sharafatan wa karamatan wa mahabbatan wa jalalatan wa rifatan ta'dhima.
Sasa hivi Saidi, hela
Allahumma rizqna fi dunya hijjatan wa umratan wa ziyaratan nabihi sallallahu alaihi wasallam. U'idhu nafsi bil azmati llah wal qudrati llah wa azmati llah wa sultani llah wa jamali llah wa rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bil urati al amri llah min sharri ma khaf wa adharuhu wa ashhadu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, ndugu zangu wote mliokuwa Waislamu na msiokuwa Waislamu. Leo nataka nifundishe dawa hii. Najua kuna wazee wangu na mama zangu au madada zangu, vijana wenzangu. Kuna vijana wenzangu sasa hivi wana umri wa miaka 18, 19, 20, 23, 25, 27, na kuna mama zangu wenye umri wa miaka 40 na kuendelea, 30. So watu wengi wanasumbuliwa na maradhi ya kiuno kuuma, ganzi kuwa ni kali katika mwili. Maradhi ya miguu, miguu watu huwa inawasumbua sana. Mtu anakuambia miguu inaniuma hata kusimama nashindwa. Mkono unaniuma huwa hata kushika kitu nashindwa. Kiuno hiki ndio siseme, kusimama katika ibada nashindwa kwa sababu ya kiuno kinapasua, kinawaka moto. Sasa leo nataka nikupe dawa na nataka nikufundishe dawa hapa. Jinsi gani utaweza kuondoa ganzi katika mwili wako. Ni jinsi gani utaweza kuondoa maumivu katika kiuno, maumivu katika mgongo, maumivu katika mikono, maumivu katika shingo, maumivu katika miguu. Iwe ya kichawi, umefanyiwa uchawi, basi dawa hii itakwenda kukuondoshea. Iwe ni maradhi ya kibioloji, basi dawa hii itakwenda kukuonyeshea. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher. Fuatilia sana chaneli hii na kushauri kufuatilia chaneli hii. Kwa nini? Kuna faida tunatoa, faida za dawa na hatubahatishi. Inshallah, kwa idhini ya Allah, kama utatumia kwa nia hasa, basi utakwenda kuondosha tatizo ambalo linakusumbua. Haya ni mafuta ya nyonyo, mafuta ya nyonyo haya yanauzwa duka la dawa za Kiswahili. Haya ni mafuta ya nyonyo, nadhani mnayaona. Haya ni mafuta ya nyonyo. Yapo 2000, 10,000, 20,000, unavyotaka wewe, lakini ni mafuta ya nyonyo. Nenda dukani kachukue mafuta ya nyonyo. Ukishachukua mafuta haya ya nyonyo, sasa unataka kulitibu tatizo lako, unataka kumtibu mwanao au mumeo au mke wako usiku katika wakati mmepumzika, na asubuhi. Dawa hii unaweza ukafanya asubuhi, asubuhi na jioni, au unaweza ukaifanya dawa hii asubuhi, mchana na jioni, kutokamana na muda tu uliokuwa nao. Nini utafanya? Utakachokifanya, utachukua jiko lako, utawasha jiko lako, utawasha jiko lako vizuri kama hivi tunavyoona. Utawasha jiko hili vizuri, moto wa wastani, kama ni jiko la mkaa basi inshallah itakuwa ni vizuri. Kisha utachukua mafuta haya, kisha chukua mafuta haya utaweka katika mkono. Sogea kidogo waone, sogea tena kidogo mbele waweze kuona vizuri. Unachukua mafuta kama haya mkono, unaweka katika mafuta kama hivi katika mkono, kisha unapakaza, unapakaza katika mikono yako ile miwili, kisha unaweka katika jiko kama hivi, mathalani kama hivi, moto huu mkali sana, naweka katika moto kama hivi juu yake mikono yako miwili, naweka hivi, hii mikono ipate moto, ipate moto sana. Ukiona hapa sasa mikono yako imeshapata moto ndugu yangu, ayamchue mkeo. Baada ya kuona mikono ishapata moto sana hii, unaenda unamchua mke wako, unamchua, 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 unamchua vizuri kabisa.
Kisha baada ya hapo tena unachukua tena kwa mara nyingine ya pili mpaka inatimia mara 7 au inatimia mara 12 au mara 21. Lakini unamchua kipindi imepata moto mikono yako, chue katika miguu au jichue katika miguu au jichue katika kiuno chako. Kwa hiyo utakuwa unajichua upande wa shingo kama hivi, utakuwa unajichua upande wa shingo. Kama ni shingo yote mbili, basi utakuwa unajichua. Lakini sharti ya dawa hii, kama huu ni mguu ambao unauma, kimfano mathalan huu ndio mguu unaouma au huu ndio mguu ambao unaosumbua na ganzi, utaanza mguu huu wa kulia, kisha utafuatia mguu wa kushoto. Kama unauma mguu wa kulia, utaanza mguu wa kushoto, utafuatia mguu wa kulia. Ni kama kiunoni, basi haina masharti yoyote, kwa utakuwa unachua hivyo. Kama ni mkono huu ndio unauma, basi utaanza mkono wa kulia, kisha utafuatia mkono wa kushoto. Kama ni mkono wa kulia ndio unauma, utaanza mkono wa kushoto, kisha utafuatia mkono wa kulia. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi insha Allah biidhnillah, wallahi, tumia dawa hii na ukitumia kwa utaratibu huu utakwenda kuondoa ganzi inayokusumbua ya muda mrefu, iwe ya kichawi, iwe ya kiboloji. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher, nakukumbusha na naendelea kukumbusha kwamba tuna kitabu kinaitwa Sati la Ajabu. Kitabu changu nimetoa kitabu hicho kinaitwa Sati la Ajabu. Kitabu hiki kinaelezea tiba. Kitabu hiki kazi yake ni kuelezea tiba. Vipi huyu amekujia saa hii, anasumbuliwa na kitu gani? Shida yake imetokea wapi? Na nani kaleta shida yake hiyo? Na wapi ilipozikwa shida hiyo, au wapi ilipowekwa shida hiyo, au iko wapi ndani ya mwili, na maradhi yake ni nini? Yameanza siku gani? Maradhi yake ni nini? Yanashika wapi? Yanamsumbua vipi maradhi yake? Na tiba yake ni nini? Na anashauriwa nini? Anashauriwa nini? Na kafara hizo alizozifanya, dua hiyo anatakiwa haifanyi siku gani, muda gani, saa gani? Kitabu hicho cha Satul Ajabu kitakuelezea matatizo hayo ya mwanadamu anayesumbuliwa nao yote yanayotokamana na kijini au kibinadamu. Kama na maradhi ya kichawi, kitabu kinakwambia na uchawi huu umetoka sehemu fulani, upo sehemu fulani na umezikwa sehemu fulani, huyu nyota zake ziko sehemu fulani. Kitabu kinamshauri kitu fulani afanye nini, tiba yake iko siku fulani, muda fulani, kisomo fulani na dawa zake ni fulani. Kitabu cha Satul Ajabu kinaeleza shida za watu za aina mbalimbali. Umelala labda ukaota, umestuka ukaota, basi kitabu unaweza ukafungua kitabu ukaangalia saa nimelala saa ngapi, nimestuka saa ngapi. Kitabu kitakuelezea kama utakuwa umeota katika saa hiyo, au kakujia mgeni ndani ya saa hiyo, kakujia mgonjwa ndani ya saa hiyo, anasumbuliwa na nini, ana shida gani, zimetoka wapi, anasaidiwa vipi na dawa zake vipi. Kinaitwa Satul Ajabu. Inshallah, kama utahitaji kitabu hiki, ni mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher, ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher, nitafute kwa namba zangu za simu 0742 23 45 54. Inshallah utapata kitabu hicho, utakwenda kuondoa maradhi, utakwenda kuondoa matatizo, utakwenda kuondoa mitihani, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Sina mengi, ni mimi ndugu yako Dr. Sharifu Teacher, wa hadha salam wal afwa wa minkum.